Unaionaje Simba?
Kama mlivyoiona. Ile ndio Simba.
Hii ndio.
Na hajazimia.
Ah, siwezi zimia mimi.
Vitu vya kawaida hivi.
Nne tu ndugu yetu amezimia. Je, sita senge tungeokota uwanjani.
Yaani nne tu.
Alizimia. Je, ingekuwa yeye ndo ameshinda sita jamani.
Tungemwokota.
Unataka kusema alizimia kwa sababu hajazoea mambo haya?
Hajazoea.
Hajazoea vitu kama hivyo jamani. Yeye amezoea.
Angeshinda sita angekufa.
Na alafu kawaida yetu hatuwezi kushinda sawa na wao. Sisi ushindi wetu kama kawaida yetu mnatujua. Wakishinda nyoo mbili sisi napanda juu yao.
Ndio.
Ndio mnyama Simba.
Huyo ndo mnyama.
Kwa hiyo leo mmezidisha zaidi yao.
Tujazidisha, yani tumepiga chini.
Amewashusha.
Tumewashusha.
Kuwaonyesha kwamba mnyama ni mkali. Oa.
Ni mnyama kitofauti tofauti na wao.
Bwana, mnyama ni mnyama tu.
Mnyama ni mnyama tu.
Kwa hiyo hamna wasiwasi.
Hatuna shida ndogo ndogo.
Hamna shida ndogo.
Na hivi karibuni atarefuka.
KMC Wanda. Kwa sababu ya Simba?
Angoza hebu kaa kidogo hivi kidogo. Hawa waandishi nina kazi nao. Msikae nyuma yangu. Mtu wa Yanga unasubiri nini kaka, utazimia hapa. Utakufa.
Atazimia huyu. Utazoea mambo haya, toka.
Mwache, mwache. Waandishi kaeni, nataka nitembee. Nitembee kisita sita. Mnanizonga zonga.
Tukupishe.
Hebu pisheni bwana.
Mkae huyo. Kisita sita. Aya, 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 aya. Hivi waloshinda sita ndo wanavyotembea hivyo.
Na hapa ipo.
Kaka wana.
Maki kesho kanisani watu
Vibaya mno. Yaani kesho mapasta sijui wakaona watu wanabadilisha mendo, wakajiuliza hao waumini vipi? Ni raha za mnyama.
Mwendo wa sita.
Na kama ingekuwa sio msiba, nchi iko kwenye maombolezo, hawa jamaa wangekula 10. Yaani washukuru tupo kwenye maombolezo.
msiba mzito.
La sivyo mtu angekula 10. Umemwona Mwamba Lusaka?
Bana, huyu ndo Chama sasa.
Sasa ndo tunasema huyo Pacome na akome. Huyo Pacome na akome.
Pacome. Akome
Huyu ndo mwamba wa Lusaka, Clatous Chota Chama.
Fundi wa mpira.
Umenielewa eh?
Maestro.
Na msifanishe fanishe na vitu vya ajabu. Ndio maana tunasema huyo Pacome na akome.
Akiamua lake Mwamba Lusaka.
Hakuna cha kumzuia mnyama. Yaani mnyama tunaingia robo finali kama tumekwangua vocha vile. Tumetia kwenye simu zetu, tumeweka bando.
Jambo la kawaida.
Vitu vidogo, hatujazimia. Si umenielewa?
Na hapo kwenye kuzimia hapo
Sasa ndugu yangu, mtu angelewa kama imagine yeye ndo angekuwa huku kwetu. Tungezika, tungekuwa na msiba miwili hapo.
sio vizuri baba.
Taifa lingeingia misiba miwili kwa vitu vya hovyo kabisa. Umenielewa?
Vitu ambavyo mtu hajazoea.
Ulizeni maswali, niko free.
Huu ndio ule kuonyesha kwamba waliambiwa wameingia kishamba shamba, sasa wamekuta
Sio na uzuri ni kwamba waliwahi kuja mapema, wakaogelea sana kwenye maswimming pool yetu kama bata mzinga, wakafanya fujo fujo, na yule kocha wao akaongea taarabu. Sisi tukawa tunamwangalia tu, tukasema wewe shukuru kuna msiba. Angeondoka na goli 10 hapa. Pap! Yani pap.
alichokitafuta
Yani sisi tulikuwa tunataka tumpige dazeni 12.
alichokitafuta hiki.
Sio ambacho tulikuwa tumekipanga, ila kwa sababu nchi ilikuwa kwenye maombolezo makubwa, Mwenyezi Mungu amrehemu rais wetu mstaafu Dr. Ali Hassan Mwinyi, Mwenyezi Mungu amrehemu. Ndio maana tumepunguza haya mateso. Yaani yule tulikuwa tunamfanyia ukatili mbaya mno. Yaani tunamfanyia ukatili wa kijinsia. Yaani na uhakika leo kama 10 zingeingia angepanda ndege ya usiku. So amekuja na ndege.
Neno moja kwa waliotoa hifadhi na kiwanja cha mazoezi.
Kafikia Kitauni.
Ndio maana nakwambia leo tumecheza na timu 4.
We.
Mwarabu tumecheza na Mwarabu, tumecheza na Nyuma Mwiko, tumecheza na wao wenyewe Galaxy, Wydad Casablanca wakichanganywa na wale wauza ukwaju.
Tumewapiga wote. Tumempiga Wydad.
Sijui umenielewa?
Wote tumewapiga.
Sasa kwa jamani humo wameingiaje?
Hao ni watoto wadogo tunakanyagia.
Wale wauza ukwaju wameumia pia.
Watoto wadogo.
Wanaumizwa na nini sasa wakati hawapo?
Mimi ndo sijui kapigwa mtu wanakaa wapi wale?
Wale wanakaa mtaa mbande huo.
Wale tuliwafunga 6 hao.
Botswana makirikiri hao.
Haya makili kapigwa mtu makilikili, aumia mtu anauza huyu.
Na.
Aumia mtu anauza ukwaju.
Umejuaje kama mtu anaweza kuja ameumia?
Wameumia wengi. Ila kiukweli niko tusogea bwana, tuko fiti. Ndio mkaanza kuandika oh alizimia uwanjani.
Kawaida yetu
Umetuona.
Ukipiga push up.
sisi tushazoea huko.
Pushapu nitawaua.
Robo finali sisi tushazoea.
Ukipiga push up utaua.
Najua unataka kuniumiza.
Sisi tumezoea huko. Huko sisi nyumbani.
Umeona shughuli?
Uko ngangari.
Sisi
Tuko vizuri.
Uko gado.
finali ndo labda ndo tutazimia.
Yaani namna ambavyo tumekuja tuna uhakika. Tumeulamba fresh, tumeng'aa, tumetokea, yani tumefanya kila
Sisi tuko nyumbani.
Na mmependeza bila kupaka chochote.
kitu. Na tumependeza bila kupaka chochote. Si unanielewa? Hamna rangi, hamna sijui nini, hamna hina. Sisi sio hapa kahina.
Mwanaume lijali apaki bleach.
Umenielewa?
Kwa namna ambavyo umeiangalia mechi, Jwaneng Galaxy wapi ambapo waliingia cha kike?
Kuingia kwanza ni kile kimbelembele cha kuwahi. Unawahi nini? Umewahi nini? Si umenielewa? Kimbelembele cha kuwahi, lakini cha pili tumelipa kisasi. Hii ilikuwa ni vita ya kisasi na tumedabo. Msisahau tumedabo kisasi. Si umenielewa vizuri? Tumewapa, tumewalipa pap, afu tukachukua za kwetu pap. Mnyama robo finali tumetimiza tu wajibu.
Na K Mziwanda, mpaka sasa hivi hiki ndio kipigo kikubwa katika mashindano haya, 6-0.
Ukimwona Na ndio timu pekee ambayo imetimiza wajibu wake wa kuingia robo finali. Tulieni kidogo. Mua wastaarabu. Tumeshinda goli 6. Ya, ni nyingi, 6 ni nyingi, zigeuze kuwa chapati. Kwanza ndio timu pekee ambayo imeingia robo finali ama imetimiza wajibu wake wa kuingia robo finali. Ndio timu pekee mpaka sasa hivi imeshinda goli nyingi zaidi kuliko timu yoyote Afrika ambayo inashiriki ligi ya mabingwa barani Afrika. Kuna mwenye ambaye anabisha? Hamna ambaye anabisha. Hiyo ndo Simba Sports. Uliza swali, uliza swali.
Hapo K Mziwanda, maneno yalikuwa mengi sana kabla ya Simba kucheza kwamba wao wamequalify wakiwa na mchezo mmoja mkononi, lakini ushindi wa leo ni kama amewakata ngebe.
Na jana wameenda kule wakaguswa nyuma.
Wewe K.
Ule mwiko ukatikiswa hivi tatata.
Ule wa nyuma.
Ule wa nyuma ukatikiswa kidogo tatata.